Namna hii.
Eh? Continue.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Dem wa Facebook leo ako zake.
Ah, niko poa.
Mambo, umetokea wapi?
Nimetoka Kilifi. Yesu ni Bwana, namshukuru Mungu nilitembelea SGR kwa mara ya kwanza.
While you are away, sema kupashwa.
Yes.
Kumekucha, kumekucha.
By who?
Wait
Kilikuramba.
Mimi kinirambe.
Hai.
Mimi na Mungu alininyima makali akanipea umbea. Mimi kinirambe.
Kimbikimbi.
KimbiKimbi anirambe mimi.
Hai.
Hey, mimi kitu naweza shinda, KimbiKimbi anaweza nishinda na njaa, si ati anirambe kimaneno.
Hai.
Alisema nini?
Amekubomoa.
Anibomoe mimi. Mimi KimbiKimbi anibomoe.
Eh.
Na hiyo kichwa yake kubwa kama dunia anibomoe mimi.
Wewe tu.
Kwanza ningependa kuanza na final statement yenye alimake.
Exactly.
Ati gap yenye imebaki kati yake na umaskini ni kidogo sana.
Eh?
Since uingie kwa maisha yake kumtajataja, umefanya hiyo gap inaongezeka ikipanuka.
Oh my gosh, na vile KimbiKimbi ni yeye ni poor, si hata maskini. Unajua maskini ndio utakuwa tumemunderrate. KimbiKimbi ni very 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 poor. Juzi ameenda kuona baba alipiga luku fulani hapo, amevaa trouser ya black, t-shirt ya kigombe ambayo ya black. Alafu sijui nani akaribia akampea kofia ya yellow. Hata ungekutana naye siku ungefikiri ni Tusker baridi. Mimi sasa ati nifanye KimbiKimbi akuwa maskini? Mtu ako na kitovu nyeusi kama terminal za betri. Alafu mimi naingiaje kwa maisha yake? Kudate KimbiKimbi hiyo ni kama kukuwa supporter wa Man U. Yaani uko kwa laini hutaibeba kikombe, heri ikae.
Hiyo umekataa.
Hayo nimekataa bwana. Alisema nini ingine?
KimbiKimbi amekupasha akasema wewe huwezi beba mimba yake na in case ukibeba.
Sina mayai ya interview.
Haya sikia.
Eh.
In case ukibeba hiyo mimba watakupasua kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu ndo mtoto atoke.
Oh my God. Ni ukweli. Yes, mimi siwezi bebea KimbiKimbi mimba. Why? Because KimbiKimbi yako na kichwa kama dunia. Na KimbiKimbi mwenyewe kichwa yake ni kubwa, pande nyingine unafikiri ni Mombasa, pande nyingine ni Nairobi.
Chai, there is God o.
KimbiKimbi mwenyewe ni mweusi alafu ni fata. KimbiKimbi akiweka tu kichwa, mimba inashika, hata nigongwe na train, mimba haiwezi toka. Sasa siwezi shikia KimbiKimbi mimba.
Alafu pia akasema the more unaendelea kumuingililia utamharibia yeye kupata msichana wa rais wa mfalme Charlene Ruto.
Aha. Hey! Msichana wa mfalme. KimbiKimbi acha hata msichana wa mfalme, hata tu wa MCA wa village yao Kisumu hawezi ingia box ya KimbiKimbi.
Eh.
KimbiKimbi mwenyewe sasa amepata sponsor, mama anaitwa Software.
Soft
Ati
Eh, anaitwa Software. KimbiKimbi umepata unasponsor na bibi ya mtu na bado unaishi Kibera.
ni so
Bado huko na nionere. Wacha nikwambie my friend, mimi sasa ningekuwa na bwana ya mtu ningekuwa Lavington ama Karen. KimbiKimbi usherati, usherati bila maendeleo, hiyo ni dhambi. Huwezi sapotiwa na mzungu na unavaa hapo manguo za mbao.
Umesema anaitwa aje huyo mzungu? Ni Sofia.
Software, kitu software, wewe achana na mimi bwana. Naambia KimbiKimbi unavaa manguo za mbao mbao, my friend. KimbiKimbi hata hayo ni KimbiKimbi, wewe ni ngulusumu.
ngulusumu.
Eh.
Alafu tena alisema wewe nyuma ni randa, mbele ni sandpaper.
Ndio, I know myself because nowadays men go for flat screen. Wanaume wanaendea flat screen kwa sababu I'm good in turning, naweza inama wakati wowote. I'm too romantic na niko flexible. Hata juu ya miti naweza sport. Sasa KimbiKimbi anikome kama vile alikoma njia ya kwenda Kisumu. Mimi si ati ni flat, mimi ni mrembo kimoyomoyo, alafu nyuma ni sijafikia adolescence. Ningekuwa nimefika adolescence ingekuwa inamea, bado hips sijaanza kuenlarge. Eh, na hata hii ndogo siwezi pea KimbiKimbi.
Alafu pia akasema uko na ugonjwa unaitwa stomach harassment, ndio maana unaharahara bure.
Aha. Mimi niendeshe juu ya nini?
Yeah.
Mimi niendeshe juu ya nini?
Alisema hivyo, akasema pia ulitoroka.
Ati kuna ugonjwa ugonjwa ya tumbo yani
Eh?
Yeah.
stomach harassment, una harahara ovyo ovyo.
KimbiKimbi mwenyewe ako na kasonde, anajikuna mpaka kwa kisogo. Kwanza KimbiKimbi sasa yako na kiberiti, ana kiberiti hata akikojoa mkojo anafika kama imekauka, alafu ananiambia ati oh, niko na mnenia muharoharo.
Haifiki chini.
Mimi ni heri ni hara ama ni nyambe nikiwa nimekula mabuoni niko na hadi mimi ni heri ndeshe kwa sababu ya KimbiKimbi. Mwanaume mwenye mabega imeanga kama manguo kwa hela. Ukisababu mifupa zimepangana kwa kifua kama mwenye anaenda kukufa. Ushaipita Marsabit ama sijui nakuanga wapi kwa barabara ukienda Western? Zile mangamia zinakuanga hapo zenye zimekonda konda mifupa inajichora. KimbiKimbi nakwambia, yani nilisema KimbiKimbi akishukwa na homa, akikohoa hivi anakufa.
Yeye hizi kushikwa na hizi magonjwa magonjwa. Hata time ya corona KIMBIKIMBI angekuwa Nairobi sasa angekuwa marehemu. Na wewe KIMBIKIMBI, wewe ni marehemu mtarajiwa.
Sikia pia alisema tulitoroka Mathare.
Mimi nitoroke Mathare. Yeye ndio alitoroka Mathare, ndio maana kichwa yake imehang. Anatumia kichwa kama roundabout ya hewa hapo town. Kichwa yako ndio imeseparate. Na kutumia kichwa tena kama mkebe ya kuzuia masikio zigongane. You can't compete with me bwana, mimi najinunulia jumpsuit. Wewe si rahisi upate demu amejinunulia jumpsuit kwa pesa yake bwana. Na hii jumpsuit yangu inaweza lipia KIMBIKIMBI rent ya mwaka mzima. Eh, atasema
Alisema akienda mbinguni akupate huko heri arudi duniani.
wacha akienda mbinguni apate huko arudi duniani. Mimi waweke tu hapo njia ya kwenda mbinguni na waweke jehanamu, nimeona moto na waone KIMBIKIMBI hapo njia ya kwenda mbinguni. Najiweka kwa moto nichomeke mapema.
Uko sure?
I swear, yaani niende jehanamu hata kama dhambi yangu ni nywee na nimeona KIMBIKIMBI enda mbinguni. Wacha niende mahali kinatupa tu kwa wakati at least ni leo jehanamu juu huko nasikia kuna pombe ya bure. Kuliko kuenda kuabudu kuinuka mahali KIMBIKIMBI yako na vile yako na kiuno nyeusi. Akiwa mbali hivi KIMBIKIMBI kwanza akiendanga hizi kukojoa kwa hizi macho zao za kumi kumi. Akitoanga hivi kinyasa hata mtu anafikiri ni makaa kubwa imeandikwa hapo kwa nini? Kwa hizo ni macho za kaunti. Alafu niambie mtu kama huyo. KIMBIKIMBI tukianza kudate na wewe lazima stima ikuwe on 24/7 na bure kwa kitanda. At least mimi kama tako kangu ni ke brown kidogo. Mimi wewe ndio mpaka ucheke ndio nione mahali umekalia kwa ukuta. Na hata sianzi date na wewe hata kwa mfano.
Alafu pia aliguzia hii macho yako akasema inakaa mataa za matatu.
Hata eri yangu ina taa inakaa kama mataa za mataa ya KIMBIKIMBI inakaa kama fundi wa saa. Yaani naweza angalia mpaka shida mahali iko.
Allah, Allah, Allah.
Na macho kubwa hata akikuangalia hivi unaweza fikiri ana screen record. Juu na hiyo macho yake kubwa. Alafu unajua KIMBIKIMBI yako shapeless anakaa chura. Kwa sababu gani? KIMBIKIMBI ameweza kujaa juu, alafu huko chini imehang. Ukiangalia miguu za KIMBIKIMBI ziko loose kama mzigo yenye imefunga kwa gari ya kutoka Western enda kuanguka na gari kashikilia hapo juu, sasa imehang hivyo. Kiuno ya KIMBIKIMBI imehang hivyo. Miguu iko flat kama mwini ya jembe. Akitembea ako na oki isaili kama ya bata, unaweza fikiri ako na kwashoko. Aya, si kwashoko, ako na rickets. Miguu yake imewachana kama hizo chama mbili. Ingine imeenda UDA, ingine iko Azimio.
Unasikia wewe?
Sasa miguu za KIMBIKIMBI zinakaa hivyo. Akaa round.
Alafu alisema wewe uachane na hii sio ligi yako, uende na Khaligraph ndio watu ligi yako.
Wacha nimwambie kwanza, KIMBIKIMBI kuoa mtoto wa president hiyo ni kama mtu aende akunie kwa State House. Aende ajiachilie hapo mbele kwa State House. Hiyo ni kupeleka umaskini, weusi, maji ni tu chalini wa president azae KIMBIKIMBI. Si tumechoma Kenya.
God have mercy upon us.